Tumeona serikali imefanya kitu kikubwa sana na cha kibiashara, kwa sababu nchi zote jirani zitategemea bandari yetu katika kusafirisha mizigo. Zimetolewa data mbalimbali hapa, tumeona kwa mwaka mizigo itakayosafirishwa kutokana na nchi saba zilizopo jirani ni turnover kubwa sana, na nchi itapata faida kubwa sana. Ningependa tu kuambia watu haya mabehewa tunayoyaona, mimi kama mimi mwezi wa 11 mwaka jana nilikwenda Uholanzi, nikasafiri na treni aina hii, nikapita kwenye miundombinu ya reli pamoja na train station zao hazina tofauti na hii. Kwa hiyo nasema sasa hivi upande wa reli nchi yetu imepiga hatua kubwa sana, na nitoe pongezi hapa kwa sababu kila train station tumeona kutakuwa na vituo vya polisi kwa ajili ya usalama wa mali inayosafirishwa, kwa ajili ya kulinda miundombinu na kwa ajili ya kulinda abiria watakaosafirishwa kwenye treni hii. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kwamba sasa hivi kwenye nyanja ya usafirishaji wa reli Tanzania tumepiga hatua kubwa sana. Mimi nimetembea nchi nyingi, nimeona reli kama hii ziko Ulaya, lakini kwenye nchi za Kiafrika ni chache sana. Kwa hiyo sisi tumepata fursa ya viongozi wetu kuliona hili waliopita na wa sasa hivi katika reli tuko more advanced.
Waende wakasome kwa sababu fursa zipo nyingi, kama hizo karakana zitakazojengwa hapa za kujenga mabehewa na vichwa vya treni, zote hizo ni ajira. Kwa hiyo tunahitaji mafundi wa umeme, tunahitaji mechanics. Kwa hiyo hao watu wote walioko kwenye nyanza hizo za science wakasome vizuri, wala wasilete matatizo ya kusema kwamba nchi haijaendelea. Sisi tuliotoka nje tumeona nchi imeendelea, kwa sababu kuna mfano anasema hadithi ya punda. Kuna kipofu aliomba kwa Mwenyezi Mungu apate kuona kwa muda. Alipoona mbele yake akaona punda, akaona kuku, akaona mbuzi, akafungwa tena macho. Alipoambiwa tena na watu kwamba hapa kapita tembo, yeye anasema ah, huyo tembo ni mkubwa kuliko punda. Ni kwa sababu gani? Generation hizi za kwetu sasa hivi wao wamezaliwa wamekuta maendeleo. Kwa hiyo kila ukitaka kumwambia yeye anaona yeye hatujaendelea, lakini sisi tuliozaliwa 50 mpaka hivi sasa hivi tunaona nchi yetu imepiga progress kubwa sana kuliko watu wanavyotegemea.
Unaenda vizuri, asilimia nzuri, na tunamuomba mama miradi mingine inayokwenda yote iendelee kama nilivyoona mradi wa reli. Mbele yangu hapa kuna magorofa, kuna behewa za gorofa na kule kuna behewa zisizo na gorofa. Naambiwa hizi zinatoka Ujerumani na zile zinatoka Korea. Kwa hiyo tumefurahishwa na mradi huu na tunamuomba mama na tunamwambia mama kwamba tutatembelea miradi yote ikiwemo ya DP World. Yote sisi tutaendelea na tunamuunga mkono mama. Sisi mabaharia tuliviona vitu hivi tukiwa nje ya nchi, tukadhani kwamba kwetu havitofika, lakini tumekuja hapa na watawala viongozi wetu waliopo sasa hivi wanatuletea vile vile vitu tulivyoviona mamtoni Ulaya, tunaviona hapa sasa hivi. Vitu hivi tunaviona hapa sasa hivi, na nadhani mama uendelee uwaletee treni zile zinaotembea mjini ili kuwapunguzia adha ya usafiri. Hii ikishaanza adha ya usafiri itakwisha.
Na uwekezaji wa serikali uliofanya, na tuko tunamuunga mkono kwa dhati kabisa maamuzi ya mama rais wetu mtukufu Rais Samia.
Lakini pia tumepata nafasi ya kutembelea kipande hiki cha kwanza cha kutokea Dar es Salaam hadi Morogoro. Na ziara yetu hii imeanzia pale Dar es Salaam Station ambako wameangalia, tukawaonesha maendeleo kwa ujumla kwa kipande hiki cha kwanza ambazo tuko takriban asilimia 98 ya ukamilishaji wa kipande hiki cha kwanza, ambapo kazi nyingi ambazo zimebakia ni ile njia ambayo inaelekea bandarini na pamoja na vivuko vitatu ambavyo viko maeneo ya Majumba Sita, Airport pamoja na Vingunguti ambavyo na vyenyewe viko hatua ya mwisho. Kwa hiyo tumeweza kuangalia pale Dar es Salaam maendeleo, chumba cha kuongozea mitambo, tukaonesha mifumo ambayo inatumika pale na treni itakuwa inawezaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hivi sasa tuko hapa umbali wa kilomita 16, sorry, umbali wa kilomita 19 kati.